Ni wiki 2 sasa zimeisha, maji hakuna.
Ni kilio cha wakazi wa mtaa wa Uwanja kata Nyankumbu juu ya changamoto ya maji, ambapo kwa sasa wengi wao wanalazimika kuamka majira ya saa 11 alfajiri kwenda kununua maji kwenye kaya zinazomiliki visima vya maji.
Lakini kwa sababu maji hayatoki, ninalazimika nitoke alfajiri kutafuta maji, familia ipate maji, na bado nikichelewa kwenye huo muda natakiwa niende kazini. Kwa hiyo changamoto inakuwa ni kubwa. Tunaiomba serikali basi itusaidie kwenye swala la maji.
Kwa kweli maji hawatutendei haki, mpaka tunakosa hata amani ya maji. Kama nimevuta bomba, lakini bado maji yananisumbua. Tunapewa mgao kwa wiki mara moja, kila Alhamisi, mpaka usubiri Alhamisi tena. Je, Alhamisi wasipo yasukuma hatupati maji, na maana tunaenda kwa jirani kununua ndoo shilingi 200.
Lakini saa 11 kuta watu wamejaa wengi mno, mpaka unashangaa wanashindwa, wanakosa maji mpaka yanaisha kisimani, wanasubiri mpaka saa 8 saa 9 ndipo na waruhusu tena, napandisha kwenye tenki.
Wakazi wa mtaa wa Uwanja wanatoa maombi yao kwa GEWASA kufanya mgao wa maji majira ya mchana na sio wakati wa usiku wa manane.
Maji yanatoka usiku, tumeshalala, tukiamka kesho yake maji hatupati. Kwa hiyo kero kabisa inayotusumbua ni maji. Kwa nini maji hayatoki afu bili zinatoka?
Yaani nafikia tu hadi tunaamka saa 11 tunaacha ndoa zetu ndani zinalalamika. Inakuwa maji maji. Kwa kweli haipendezi. Kwa hiyo nilikuwa na shauri, yani wajitahidi sana kutupigania na sisi huu mtaa wetu walau tuwe na maji yenye uhakika.
Maeneo ambayo yako juu yanapata maji mara chache. Juu kwa maana juu kutoka usawa wa bahari tunaongelea. Tenki letu kutoka usawa wa bahari liko mita 1500 na average 1300 na kama 60. Lakini kuna watu wamejenga nyumba 1350 na 60 na 40. Kwa hiyo upatikanaji maji kwao unakuwa ni shida sana, kwa sababu unapoyasukuma maji na ule umbali, na baadhi ya wateja wananufaika kabla maji kuwafikia kwao. Kwa hiyo tunachofanya, tunaenda kureview ratiba, tutafika huko eneo la Uwanja kwa maana Nyankumbu, ambao kidogo kuna wateja wanastofahamu. Maana kuna wengine wanapata maji siku zote na kuna wengine wanapata maji mara chache, ikiwepo mara moja mara mbili kwa wiki. Sasa at least ili kuweka usawa na kuhakikisha watu wanafurahia huduma yetu ya maji ingawa ni ndogo, maana yake lazima turudie ratiba na turekebishe miundombinu iliyopo.